Na mtazamaji wa VIP Media, usisahau kulike, kucomment and kusubscribe katika kurasa huu ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali za entertainment, sports na mambo ya kijamii. Leo tunakuletea historia fupi ya wapinzani wa Yanga. Tunafahamu Yanga anaenda kurusha karata yake ya kwanza katika mashindano ya shirikisho barani Afrika, na timu anaenda kucheza nayo inaitwa UN Monastir. Kirefu anaitwa Union Sportive Monastirienne. Timu hii imeanzishwa 1923 tarehe 17 mwezi wa 3. Mpaka sasa timu hii ina miaka 99. Uwanja wao wanaotumia ni Stadio Mustafa bin Janet ambao unaingiza watu 22,000. Timu hii inanolewa na kocha kutoka Serbia anayefahamika kwa jina la Darko Darkonovic. Mafanikio pekee ambao wameipata timu hii ni kutwaa taji la Tunisia Cup 2019 2020, lakini timu hii haijawahi kutwaa taji la ligi kuu nchini Tunisia. Timu hii ina thamani ya bilioni 22 kwa pesa za Kitanzania, na timu hii ndio timu ambayo imemtoa bingwa mtetezi RS Berkane kutoka nchini Tunisia. Kwa Tanzania imekuwa timu ngeni kidogo katika masikio ya watu, lakini timu ambazo zinafanya vizuri katika nchi ya Tunisia ni Esperance, Etoile du Sahel na Club Africain. Lakini timu hii US Monastir imeshiriki mara mbili tu katika mashindano ya Afrika na mara zote imekuwa ikitoka katika hatua za awali. Ni mara hii imekuwa kama bahati kwao kuingia katika hatua ya group stage, na wengi hawakuamini kama RS Berkane angeweza kutolewa na timu ya US Monastir. Watu wamekuwa wakiitisha Yanga wakilinganisha thamani ya Berkane na thamani ya Yanga, lakini mara nyingi katika mashindano haya hawaangalii watu kikosi kina thamani ya shilingi ngapi, nani amemsajili nani, kwa sababu hata timu za Kiarabu zilivyokuwa zikija Tanzania mara nyingi wamekuwa wakipata matokeo negative. Tuwatazame Al Ahly, mara kadhaa amekuja hapa amecheza na Yanga amefungwa, amecheza na Simba amefungwa, na ni vikosi ambavyo ni mbingu na ardhi ukiangalia kwa thamani ya pesa. Kwa Yanga wanaifahamu vizuri sana, hususan kocha Nasreddine Nabi amekuwa ni raia wa Tunisia na anaifahamu vizuri US Monastir kwa sababu ni timu ambayo anakaa jirani nayo katika makuzi yake ya Nasreddine Nabi na makao makuu ya hii timu ni majirani. Kwa hiyo anaifahamu vizuri, na katika kujihami Nabi amekuwa ndo mtu wa kwanza kabisa kwenda nchini Tunisia kwenda kuweka maandalizi sawa. Wenyewe watani wanasema walichokifanya kwa Club Africain ndio watakachokifanya katika US Monastir. Lakini pia nchini Tunisia imekuwa gumzo kwa sababu imekuwa ni nadra sana timu za Arabu kutolewa na timu hizi za ukanda wa Afrika Mashariki hususan Tanzania. Amefanya hivyo Simba kumtoa bingwa mtetezi Zamalek. Tukio hilo limekuja kujirudia tena hivi karibuni, Yanga kumtoa Club Africain. Sio kwamba huwa hazipati matokeo chanya, lakini kumuondoa katika mashindano. US Monastir na wenyewe pia wamekuwa na hofu kwa sababu Club Africain sio klabu ndogo, lakini Yanga iliweza kuwaondoa na wamekuwa wakijiuliza, je, na sisi kitatukuta kilichomkuta ndugu yetu? Na Yanga wameingia katika mashindano haya wakiwa na confidence ya ajabu, wamerudishwa katika mji ule ule kasoro timu tofauti. Tuwatakie kila laheri washiriki wetu katika mashindano ya shirikisho barani Afrika. Usisahau kulike, kucomment and kusubscribe katika ukurasa wetu wa VIP Media.